Wakati tukishindwa kuielewa mahusiano ya mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu, bana, leo hii tunakumbuka na tunafahamu kwamba kinachoendelea juu ya mtu mzima, namzungumzia Harmonize pamoja na Abby Chams, ambaye tunafahamu before ya hawa wawili hao kuwa wazi kabisa kwamba wao wanadeti. Utakumbuka na utakuwa unafahamu vizuri kabisa kwamba mtu mzima Harmonize alisema kwamba anamtafuta mpenzi na mpenzi wake ataitwa Furaha. So for now tumeona bana Abby Chams yeye ni Mkristo na jamaa amesema kwamba kwa jina la Kiislamu jamaa atamuita Furaha. So tutegemee kwamba jamaa sasa hivi mtu mzima Harmonize atamuoa Abby Chams, lakini pia sio hivyo tu, Abby Chams mwenyewe atabadili dini bana, kutoka dini ya Kikristo kuelekea dini ya Kiislamu na ataitwa Furaha. Na jina hili bana mtu mzima Harmonize alikuwa ameshalizungumza tangia mwanzoni kabisa, hata watu hawajafahamu kwamba Abby Chams anatoka na mtu mzima Harmonize. Sasa maneno au mambo mengi ambayo zaidi alikuwa anazungumzwa ni juu ya Harmonize kuweza kudumu na Abby Chams, lakini watu wengi wamesema kwamba it is possible kabisa kwa 100% kwa sababu kama Diamond mwenyewe ameweza kudumu na Zuchu mpaka leo hii, ambapo watu wengi zaidi wamekuwa wakimponda Zuchu juu ya muonekano wake, lakini wakawa wanamuita pia king'ang'a juu ya Mondi kwamba anamng'ang'ania sana Diamond na issue nyingine kama hizo. Lakini kwa sasa hivi tumeona wanadumu na maisha yao pia yanaendelea vizuri. Zuchu ni msanii, Diamond ni msanii, lakini Harmonize yeye hakupata bahati ya kudeti na wasanii ambao wanafanya music. Kwa mfano sasa hivi Harmonize ana date na Abby Chams ambaye amesema kwamba ataitwa Furaha. Sasa wakati ana date na Abby Chams tunaona wote ni wanamuziki na wanaimba, so inakuwa ni rahisi zaidi kutengeneza chemistry ambayo inaeleweka ya hata kwenye mahusiano, kwenye kazi na kila kitu. Na tutegemee pia huenda ikawa pia ikampushi zaidi Harmonize kwenye harakati zake za kufanya muziki na kwenye harakati zake pia mbalimbali za maisha, kwa sababu Abby Chams atakuwa na idea ya muziki, lakini Harmonize pia na yeye atakuwa na idea ya muziki kama ilivyo kwa Zuchu ana idea ya muziki, lakini pia Diamond mwenyewe naye anaufahamu muziki. So kwa wawili hao pia tutegemee kwamba ni mahusiano ambayo yatakuwa very strong, lakini yanaweza pia kawa mahusiano kama wengi wanavyozungumza, yakawa mahusiano kama ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee. Tunafahamu walidumu kwa muda mrefu, lakini hawakuweza kuja kuishi mpaka hii leo, walikuja kutengana. Lakini pia kwa Diamond pia tuone pengine wanaweza kafika, na Diamond mwenyewe alisema kwamba atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani. So tutegemee pia na kwa Harmonize pia atatangaza kumuoa Abby Chams kabla ya Ramadhani kama alivyofanya Diamond, au itakuwaje? Tutakusogezea pia taarifa hizo, lakini kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu kutoka ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza kanifuatilia hivyo pia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha. Big time kwako wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele.